Moto wa ajabu kabisa umeibuka hapa katika mtaa wa Mji Mwema, mita 100 kutoka shule ya Viziwi, shule za sekondari na msingi za Viziwi zinazomilikiwa na kanisa la KKKT Dayosisi ya hapa mjini Njombe. Moto huu inaelezwa kuwa ulianzishwa tangu mwezi wa 8 mwaka huu na mmiliki wa shamba hili Bwana John Changula, ambaye anasema aliuanzisha moto huu akiwa anachoma mabua, lakini umeendelea kuwepo mpaka hapa. Kinachoonekana hapa ni kwamba masalia ya mimea yaliyochanganyikana na udongo yanaendelea kuungua, na jitihada mbalimbali zimefanyika kupitia serikali ya mtaa wa eneo hili kujaribu kuona namna ya kuweza kuzima moto huu, lakini bado unaendelea.
Yaani chanzo cha huu moto, kwanza nililima hili shamba. Baada ya kulilima nikawa nimekusanya mabua. Hayo mabua nilivyoyakusanya ikabidi niyachome moto. Nilivyoyachoma moto, baada ya moto ule kuwa umeisha, nikaondoka nikaenda nyumbani. Nilifika nyumbani nimekaa tuseme karibu kama wiki 3-4 hivi. Nilivyokaa kule nikasema ngoja nije nichungulie huku ili labda kuangalia kwamba muda wa kupanda. Nilipokuja nimefika hapa nikakuta kuna dalili ya moto. Sasa katika kutembea tembea humu nikakuta ule moto, nikaanza kufanya jitihada ya kuuzima. Na kuuzima kwenyewe nikawa nachota maji na kuja na mwaga. Sehemu nyingine nilifanikiwa kumaliza kweli kuzima moto. Lakini hapa ndio nilivyokuja kuangalia hapa moto ulinishinda kwa sababu nimejaribu kuzima na maji. Somba maji huko bondeni nimeshindwa, mpaka nyumbani kule nimesomba maji nimeleta ikashindikana. Ikabidi niachane nao. Nilipoachana nao nikatoa taarifa shuleni kwa uongozi. Na uongozi ulikuja hapa, nimekuja kuangalia sehemu ya tukio. Tukawa tunaendelea tu kwamba tutafanya nini. Watu walinishauri mimi kwamba tufanyeje, tusubirie mvua inyeshe, angalau maji yataingia hapa pengine utazimika. Lakini kuna mvua ya mwanzo ile ilivyokuja, nadhani mvua ilikuwa sio ya kuzima moto, haukuzimika. Mpaka leo tumetoa na taarifa ofisi ya serikali ya mtaa, ofisi ya kata, mawasiliano na wenyewe wamekuja kushuhudia hapa, na wenyewe wakashauri hivyo hivyo kwamba jamani, hapa tusubirie mvua. Na baadaye wakashauri kwamba tuwaite watu wa fire. Watu wa fire tumewaita, wamekuja. Walivyoangalia hapa wakasema kwamba wao hata kama barabara ingekuwa nzuri ya kushuka mpaka hapa, kuzimisha moto ingekuwa ni kazi. Kwa hiyo sasa na wenyewe wanasema kwamba tusubiri kwanza inyeshe kwanza mvua waone. Na ndio maana wakatushauri kwamba tununue huu utepe tuzungushe hapa ili kuzuia, maana kuna watoto wa shule hao huwa wanakuja huku wanakimbilia huku, wasije wakakuta labda mtoto akatumbukia humo kwenye hilo shimo. Na ndio maana leo tumefanya jitihada hizo za kufunga huu utepe.
Okay. Ni nini ambacho kinaungua hapa na moto ukiungua hali gani inatokea?
Kwa kweli mimi siwezi kusema kitu gani kinachoungua, lakini ninachokiona mimi ni ardhi. Maana yake ni ardhi ndio inayoungua.
Ikiungua inakuwaje?
Sasa inapoungua ndio inabadilika, inaleta weupe, unakuwa kama chokaa. Hiyo ardhi inapoungua, maana yake hiyo ukichota unaona inaleta weupe huo, hayo majivu yanakuwa kama chokaa.
Nyinyi mnadhani nini kimepelekea moto huu kutozima?
Wa Ramadhani Nuhu Masasi, ni mwenyeji wa huku, na hii taarifa nimepata jana jioni, nikajiambia mimi leo acha nije nione. Kilikuwa ni kitu cha ajabu kwangu, sijawahi kuona kitu cha namna hiyo.
Umeona pakoje, yani hali ikoje ulipofika hapa?
Hali kwa kweli ni ya kushangaza kidogo, kwa sababu sio kitu cha kawaida kiasi kwamba naogopa hata kukaa karibu napo, unaweza kukuta labda chini kumeshaungua. Kwamba nahisi kwamba moto huu aidha unapenya chini kwa chini, sijajua imeingia kwa deep kiasi gani.
Ukiachana na utaalamu, unadhani labda moto huu una ardhi inaungua, nini ambacho kinaungua katika hii ardhi ambacho kinasababisha ardhi kuungua? Ukiachana na sababu za kitaalamu, wewe kama raia wa kawaida,
Kwa sababu na mimi nilivyosikiliza sosi alikuwa anachoma matakataka na hicho kitu kikaendelea. Nafikiri aidha unaweza kuta udongo tu una asili ya kuweza kuungua. Na hisi kitu cha namna hiyo, japo sina uzoefu. Kwa hiyo siwezi kucomment sana.
shimo likoje? Labda ukilitazama shimo likoje na ni hatari kiasi gani kwa watu wasiojua katika eneo hili?
Kwa kweli ni hatari. Tahadhari nafikiri kuchukuliwa ni muhimu sana, kwa sababu kuna baadhi ya sehemu unaweza ukaona kama vile pameshaungua. Sasa kama huu moto umekuwa ukiunguza udongo chini kwa chini, unaweza kukuta pana moto. Kwa hiyo ni hatari, kwa kifupi ni hatari.
Unashauri nini?
Unashauri mamlaka zifanye nini sasa?
Nafikiri wenyeji wapate taarifa, itakuwa ni rahisi kuwa security kwa kila mtu. Unajua ulinzi unaanza kwa wewe mwenyewe. Wewe ukimwambia yule na yule akamwambia yule, nafikiri itakuwa information nzuri.
Sawa.
Pamoja na hii tahadhari walioweka kupiga tepu.
Sawa.
Moto huu bwana ni moto ni wa ajabu, kwa sababu toka siku za nyuma tukawa tunauzima hauzimiki, tunauzima hauzimiki, ila kadri unavyozidi kuungua kushuka chini ndo kitu ambacho kinatufanya tushangae, kwa sababu kila tumefanya jitihada zote imeshindikana kuuzima.
Imeshindikana.
Na tumekuja hapa watu wote tunakuja kushangaa moto unazidi kuwaka kuwaka, lakini hatuelewi ni kwa nini unaendelea kuwaka kwa kushuka chini, au kuna madini au vipi, ndio hilo hatuelewi.
Mnadhani kutakuja kutokea shimo kubwa baadaye na likawa lina madhara kwa jamii?
Shimo kubwa lazima linakuwa lina madhara, kwa sababu kuna mazingira ambayo yani yanatisha, alafu vile vile kuna shule zipo jirani, kuna watoto wanakuja kuangalia angalia. Kwa hiyo ndio maana tumeamua kuzungushia utepe ili watoto wasiingie, kwa maana tunaogopa wasije wakatumbukia, na moto wenyewe umetengeneza asili kama ya majivu. Kwa hiyo ukitumbukiza kitu kinazama, kama fimbo nini inaweza ikapotelea humo humo, ni pana kina kirefu.
Okay. Labda idadi ya watu ambao wanafika katika eneo hili ni kubwa kiasi gani, na wakifika hapa labda wanashauri nini?
Idadi wanaofika hapa ni wengi, ila sasa wanashauri tujaribu kuna nini kumwaga maji, lakini unapomwaga maji unakuwa kama moto ndo unaupasha, yani unakolea zaidi. Umeona? Kila ukijaribu kumwaga mwaga maji tunaona unakolea. Kwa hapo tunasubiri tu mvua inyeshe kubwa tuone utaendelea kuwaka au utazima.
Wiki kadhaa kama mbili, huu moto kwanza tunaambiwa ulianza toka mwezi wa 8. Wiki mbili zilizopita ilinyesha mvua kubwa sana, labda haikufanikiwa kumaliza moto hapa.
Haikufanikiwa kuuzima moto huu, lakini mvua ilinyesha, ila mvua ilinyesha ikawa inaishia tu hapa hapa kwenye moto inanyesha, alafu udongo chini hauungui, unaishia tu juu juu, yani majivu yanaungua ya juu, chini panabaki bado pamekauka na chini panakuwa pana moto.
Mnashauri nini labda kwa mamlaka za serikali kuhusiana na eneo hili?
Hapa labda mimi cha kushauri, labda waje wenzetu wanaojua kuzima moto wajaribu na wao, kwa sababu sisi kama sisi wananchi wa hapa tumeshindwa.
Haya.
Mimi naitwa Eliusha John, ni mkazi wa hapa Njombe Viziwi, na taarifa hizi kidogo nilivyopata nikaja kuangalia hapa kidogo imenishangaza, japokuwa nilivyokuwa nasikia sikia nikaa nahisi labda inaweza kaa ni volcano labda ambayo inaendelea hapa, lakini kufika hapa nimeona siwezi nikaamini kama ni hilo swala. Nahisi ni ardhi yenyewe kidogo ilikuwa kama imeoza. Sasa baada ya huyu mwenye shamba lake kuanza kuchoma, basi moto ukaweza kupokea chini na ukaanza kuendelea kuwaka chini kwa chini, kwa sababu ardhi inaonekana kama ina magepu chini ya ardhi. Na cha kufanya nahisi hapa pia wanaweza endapo kama wakatafutwa wataalamu wa ardhi wakaja kuona hapa, labda ikashindikana moto huo kuzimwa, nadhani bila shaka wanaweza kaweka kama ikawa kama sehemu ya kitalii, wakatengeneza hapa ikawa ni sehemu kama ya kitalii, watu wanakuja wanatalii, nayo ikawa ni nzuri zaidi. Na kuhusu kwamba labda kuna kitu chochote kilichowahi kuendelea before hapa, sidhani. Nahisi tu ni hivyo kwamba ardhi ilikuwa imeoza, sema kidogo moto ndio ulipopokea ikaanza kuungua chini kwa chini.
Unadhani moto huu unaweza ukazimika kwa mvua inayotarajia kuanza hivi karibuni?
Hapana, nikisema naweza kazimika kwa mvua itakuwa ni uongo, kwa sababu hapa juzi kati imenyesha mvua kubwa sana ambayo imeshindwa kuzima moto huu, ambayo ukiangalia pembeni pembeni kule ametengeneza mifereji ambayo maji yao yanapita ya mvua yanakuja katika shimo hili, lakini licha ya hivyo mvua ilinyesha kubwa sana, lakini moto huu haukuweza kuzimwa.